Yes, it's another World Cup of 2022. Ni kombe la dunia kwa mara nyingine ndani ya mwaka 2022 nchini Qatar, ndani ya mji wa Doha ambao ni mji mkuu wa Qatar. Dunia imeweza kushuhudia maajabu mengi, ikiwa ni kwa mara ya kwanza ndani ya misimu minne ya kombe la dunia mwandaaji wa kombe bila kupoteza mechi. Lakini mwaka huu wa 2022 Qatar akiweza kulala katika mechi ya ufunguzi wa kombe la dunia. Lakini hapa naomba nikusogezee update za mechi kubwa, mechi ambayo inawavuta watu wengi na mechi ambayo inawakutanisha mastaa ambao ni kutoka katika nchi ya Argentina, nchi ya soka kabisa, ambapo ilikuwa inakutana na nchi ya Saudia au Saudi Arabia. Mpira uliweza kupigwa mwingi na alikuwa mchezaji bora aliochukua Ballon d'Or mara 7 ambaye ana historia ambayo pia haijai kuandikwa na mchezaji yote kuchukua Ballon d'Or 7, ambaye ni Lionel Messi aliyewatanguliza Argentina kwa goli la penalti mnamo dakika za mapema kabisa. Lakini watu walitarajia mambo yatakuwa mazuri kwa upande wa Argentina, ila haikuwa kama ilivyo, na hapo ndo tunasema kwamba football ni mchezo ambao matokeo hauwezi kuja nao mkononi au mfukoni. Mchezo wa mpira una matokeo ya kustajabisha na matokeo ya kushangaza. It's a surprising game. Football, it's a surprising game. Mimi ndo napenda kusema hivyo. Mpaka dakika 90 zinakuja kutamatika, Argentina waliweza kuwa wamelala kwa kipigo cha bao 2-1. Lakini tukumbuke kuwa hii timu inanolewa na kocha ambaye aliweza kuwapa dhambi ya Chipolopolo ubingwa wa AFCON ambaye anaitwa Herve Renard. Watu wanaweza kujisahaulisha kuwa huyo ni kocha wa mataji na ni kocha wa makombe. Lakini kitu kikubwa kilichoweza kutokea baada ya hiyo mechi ni kwamba mfalme wa Saudia aliweza kutoa mapumziko kwa siku moja katika nchi, kwamba wanafunzi, maofisi ya kiserikali yote hayatakuwa kazini, watu wapumzike wale bata, baada ya ushindi walioupata juu ya Argentina, kwa maana aliweza kuvunja rekodi ya Argentina ya kucheza mechi 36 bila kupoteza mechi. Wameweza kufanya ukomo huo, maana Argentina walikuwa wanaifukuzia rekodi ya Italy ya kucheza mechi 40 bila kupoteza. Na labda nikurudisha katika historia, zipo timu ambazo zimeweza kuwa kupoteza mechi ya kwanza ndani ya kombe la dunia lakini zikaja kuchukua ubingwa. Tukumbuke Spain alifanya hivyo.